When I say Adventure Day 2024, you say Jesus knows He takes care of you. Adventure Day 2024. I'm so happy to be here with you. Thank you for praying for me this week. Today I am not going to preach, but I am going to tell you a story of Jesus calming the storm. The title of the story says, Jesus knows He takes care of you. Before we start, let's close our eyes and pray. Oh Lord, I thank you for bringing us here at church. As we are going to start your lesson, help us to understand, to listen and understand your lesson. In the name of Jesus' name, amen. The lesson says, imagine the sun shining in the sky and the lake water sparkling under its rays. Like Jesus and his friends used a boat to travel to the other side of the lake. The lake was called Galilee. They started the journey. In the middle of the journey, the storm came. Jesus was sleeping at the end of the boat. The friends of Jesus were starting to get worried and scared. They were pedaling back and forward, back and forward, but the waves were too big for the boat. One of the friends went at the back of the boat. He told Jesus, "Jesus, Jesus, don't you care if we drown?" Jesus woke up. He went in front of the boat. He commanded the storm. He said, "Quiet, be still." Then it happened. The friends were asking one at each other, "Who is this man? The winds and waves listen to him." Then Jesus asked them, "Have you no faith? Have you no faith?" Just like Jesus' friends felt with the wind hitting the boat, sometimes we are faced with life challenges like diseases, hunger, and death. But Jesus is always there and ready to take care of us. Amen, church?
Sabato njema. Mhubiri wa kwanza. Yesu anakujua, anakutunza. Fikiria jua inavyowaka angani na maji ya ziwa yakimetameta chini ya miale yake. Uko kwenye mashua pamoja na Yesu ukifurahi safari ya amani. Siku moja marafiki yake Yesu na yeye Yesu wakapanda kwenye mashua usiku. Baadaye walikuwa wanafurahi safari ya amani. Ghafla upepo ulikuwa unavuma kwa nguvu. Wafuasi wa Yesu waliogopa kwamba watazama, na wafuasi wa Yesu wakaenda kwa Yesu na ilikuwa anamwamsha Yesu akisema, "Yesu tusaidie." Baadaye Yesu kaamka na akaenda mbele ya mashua. Akasema, "Upepo tulia," na upepo ukatulia. Inatuonyesha kwamba katikati ya dhoruba za maisha Yesu yuko daima.
Marafiki wa Yesu walivyohisi upepo ukivuma na mawimbi yakipiga mashua. Lakini Yesu alikuwa pale pale, siku zote anajua la kufanya. Na hiyo ndiyo sehemu ya ajabu, marafiki zangu. Yesu pia yuko pale pale tunakabiliana na dhoruba za maisha, iwe ni shida shuleni, kujisikia mpweke au changamoto yoyote unayoweza kukabiliana nayo. Na Yesu yuko, Yesu anajua na Yesu na anajali daima. Kwa hiyo marafiki wadogo, wakati ujao unapohisi hofu au kukabiliana na jambo, kumbuka kisa hichi cha kusisimua. Yesu yuko tayari kutunza. Kielezo, nani ajuaye zaidi?
Read this in the Bible from Mark chapter 4 to verse 35 to 41. Who knows better? Sometimes we feel worried or scared. Then we turn to our parents, teachers, and friends to tell them what's happening, right? However, what if I told you there is someone who always knows?
Ambaye anajua kila kitu kuhusu sisi, hata kabla hatujafungua midomo zetu, kwamba mtu ni rafiki yetu wa ajabu, Yesu. Fikiria Yesu kama shujaa wetu binafsi. Je, umewahi kuona mashujaa akiwa katika vitendo? Si zote wakati tayari kutusaidia katika hali yoyote. Lakini Yesu ni bora zaidi kwa sababu daima anajua kila tunacho.
Imagine Jesus as our personal superhero. Have you ever seen a superhero in action? They are always ready to help us in any situation. But Jesus is even more better because he knows exactly what we need. He knows us better than anyone and is always ready to take care of us and love us. Amen, church? Few weeks ago, there was a tornado. The tornado stops the ship from going to Zanzibar. Even the government could not stop the tornado. Social services and other people were talking about it. Students, business workers, and other people were talking about the tornado. They were all scared and worried. Imagine if Jesus could be here, he could stop the tornado and we could all be safe. Amen, church? Now I welcome my friend, a man of God, to translate it so we can all understand.
Kielezo, nani ajuaye zaidi? Hebu tuzungumzie kuhusu jambo la kuvutia. Wakati mwingine tunapohisi wasiwasi au hofu, tunageukia wazazi wetu, walimu au marafiki zetu ili kuwaambia kinachoendelea, sivyo? Lakini vipi nikikuambia kuna mtu ambaye anajua kila kitu kuhusu sisi, hata kabla hatujafungua midomo yetu, kwamba mtu ni rafiki yetu wa ajabu, Yesu. Fikiria Yesu kama shujaa wetu binafsi. Je, umewahi kuona mashujaa akiwa katika vitendo? Siku zote wako tayari kutusaidia katika hali yoyote. Lakini Yesu ni bora zaidi. Lakini Yesu ni bora zaidi kwa sababu daima anajua kila kinachohitaji. Iwe tumechanganyikiwa na kile kinachotokea karibu nasi au tunapohisi kwamba hakuna mtu mwingine anayetuelewa, Yesu Ajili yetu. Anatujua zaidi kuliko mtu yeyote na yuko tayari siku zote kutusaidia na kutupenda. Amen.
It was so much fun learning about Jesus. Do you remember the story about a storm? Jesus knows and takes care of us always. And you know what else? Jesus is not just our superhero. He's our best friend and shepherd you can trust in your lives. Amen? As I finish today's story, how many of you wish Jesus to be as their superhero in life? Stand up and we all pray together. I welcome the church elder to pray for us.
Mzee Nkya, tunakuomba waweke mikononi mwa Mungu washiriki wote pamoja na watoto.
Tukidumu katika kusimama, tuinamishe vichwa vyetu tuweze kupata ombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya Sabato hii nzuri, kwa namna ambavyo umewatumia watoto kunena nasi, kutueleza habari za tufani na namna Yesu ambavyo ni rafiki wa kukimbilia. Kila aliyefika leo na changamoto yake na ameileta miguuni pako. Basi tukusihi Yesu, tunapotoka hapa, tutoka tukiwa tumebarikiwa, lakini kwa namna ya pekee ukawabariki watoto hao wakaendelee kukua kwa kimo, kwa kukupendeza wewe, lakini pia wakapendeza na binadamu. Na zaidi katukumbusha wajibu wetu kama kanisa ya kuwalea watoto ipasavyo, ili wakue wakikujua na watengeneze kanisa la leo na lile linalokuja. Kila aliyefika hapa Baba na changamoto yake ameleta magotini pako Yesu, shughulika nazo. Zaidi ya kubariki kanisa la Mikocheni, tazama tuna mipango mbalimbali iko mbele yetu, ikiwemo makambi na efforts zinazoendelea. Tuko na changamoto kubwa ya kuweza kufanikiwa, lakini tunajua kwamba kwako kila jambo linawezekana. Tunaleta yote hayo katika mikono yako, ukatusaidie tuweze kuyapata na tuweze kufanikisha makambi yetu, na zaidi tuwe tumebarikiwa. Wale ambapo wako katika kipindi cha misiba sasa, Yesu ukawafariji, lakini ambapo katika vipindi vya furaha wajulishe ya kwamba wewe ndiye Mungu. Tunapokuwa tunafikia mwisho, tunakusihi ukabariki kila mmoja aliyesimama na kila mmoja atoke akiwa amebarikiwa. Napokwenda kunyanyua mikono yangu mimi pamoja na wazee ambapo wako mbele kwa ajili ya kubariki kutaniko hili, na kusihi ukapokea maombi yetu na yale ambapo yameombwa kimya kimya, kila mmoja akatoke ukiwa umejibu hitaji la moyo wake. Bwana Mungu atubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie nuru za upya na kufadhili. Bwana Mungu akawe mibaraka kwa kila jambo tunalolifanya katika maisha yetu sasa na siku zote. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu. Amen.